Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bwana, huyu mwanadada Zuchu ameweza kumnunulia zawadi au sio? Diamond Platnumz ameweza kumnunulia au sio slippers, na kwa namna moja ama nyingine Diamond aliandika kwamba kumpata anayekupenda ni jambo moja, ila kumpata atakayekuelewa na kukupa unachotaka ni jambo jingine. Yaani kumpata anayekupenda ni jambo moja, ila kumpata atakayekuelewa na kukupa unachotaka. Yaani naomba uelewe vizuri, ni ujumbe ambao Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine aliweza kuonyesha zawadi mbalimbali ambazo aliweza kureceive kutoka kwa Zuchu. Tunaona kuna maua lakini pia zile slippers kwa namna moja ama nyingine ni expensive kidogo. Sasa anasema kwamba unaweza kumpata mtu anayekupenda lakini asikupe unachokitaka, au sio? Manake Diamond anapata anachokitaka kutoka kwa Zuchu, na kiukweli ameweza kumsifia zaidi na kusema kwamba ni mbonge moja na mwanamke ambaye kwa namna moja ama nyingine ameweza kujitoa kwa kiasi kikubwa sana kumpa furaha, lakini pia kumpa anachokitaka. Sasa sisi hatujui mimi na wewe ni kitu gani ambacho mzee mzima amekipata kutoka kwa Zuchu, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine wengi wanajiuliza kwamba Zuchu kampa nini Diamond. Wengi wanajiuliza ni nini ambacho Diamond ameweza kukipata kutoka kwa Zuchu, kwa sababu yeye mwenyewe ameweza kuzungumza hivyo, na tunaona zawadi kama kanzu au sio, lakini pia tasbihi ni vitu ambavyo ameweza kupewa Diamond na Zuchu, na ni vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine ameweza kuviweka wazi kupitia akaunti yake ya IG upande wa Insta story. Lakini pia tunaona wadau mbalimbali wameweza kujitokeza kwa namna moja ama nyingine, wameweza kuzungumzia kuhusiana na penzi hili kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba Diamond ni kama amezama kwelikweli, na kwa namna moja ama nyingine wengi wamekuwa wakimsihi Diamond aweze kutulia na mtu mmoja, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kutulia ni jambo zuri sana. Na kwa namna moja ama nyingine inabidi aachane na vibweka vya zamani, au sio, na aachane na wale wa zamani. Sasa hivi atulie na huyu huyu mmoja na wala asiingie katika mahusiano na mtu mwingine. Sasa kwa namna moja ama nyingine ukifuatilia vizuri, Juma Lokole aliweza kumposti Diamond na kuandika kwamba utulie basi ndugu yangu, you Diamond uachie getini kwa mkeo, u Diamond uachie getini kwa mkeo, wewe ni nasibu. Ila ni umepeta chombo kudadeki. Hapa nasimama kifua mbele mbele ya maex zako wote waliopita kudadeki. Chawa wa mkeo nipo bibie. Akaweka ara. Usipate shida, mimi nipo huku mitandaoni na wamudu haswa. Yani kwamba kwa namna moja ama nyingine Diamond ameambiwa kabisa kwamba Diamond auachie getini, akikutana na mkewe yeye ni nasibu, au sio? Na anasema yeye ni anasimama kifua mbele. Sasa kwa namna moja ama nyingine wengi wanajiuliza kwamba imekuwaje mpaka Juma Lokole akaweza kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba kuna watu ambao walikuwa wananyemelea penzi la Diamond, lakini kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz kampata mtu ambaye wanaelekeana. Lakini pia tunaona kwenye zawadi nyingine hapa, bila kupoteza muda tunaona kuna hii kanzu. Kanzu tunaona na kibagarashia, kanzu ya kaki lakini ya blue, na akaandika you are my first and end. Sasa kidogo hiki Kiingereza kimebanda milima na mabonde. Pengine ningesema you are my first and last, pengine ingekuwa hivyo, akisema you are my first and last and end, manake hii inamaanisha kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kwamba anasema kwamba huyu aliyempa hizi zawadi kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ajue kabisa yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Au sio? Nadhani ndio kwa maana ambayo alikuwa anataka kuelezea Watanzania kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ndio kitu ambacho alikuwa anakimaanisha. Sasa ndo kitu kama hicho, lakini pia tunaona kwa upande wa timu Zari, au sio, waliweza kuzungumzia kuhusiana na hizo zawadi, kwa sababu najua lolote linaweza likatokea na wenyewe hawawezi kukaa kimya, au sio? Na kitu ambacho kinaonyesha ni kwamba timu Zari wameonekana kuchechawa sana. Wameonekana kuchechawa sana na kwa jinsi mambo yanavyozidi kwenda ni kwamba hawapendi kabisa vitu kama hivi. Sasa wenyewe wakaingilia kati. Tunaona wakaandika I am lost, what's Diamond meaning? Wakisema he wants to be talked about, did it purposely. Kwamba anataka kuonyesha kwamba anachokifanya ni sahihi. Mwingine akaandika kwamba sometimes not wishing him to go back to our boss because his family is always dramatic, kwamba ndio maana hatutaki arudi kwa Zari the boss lady kwa sababu familia yake iko dramatic. Mwingine him and boss lady are just co-parenting, nothing else. Manake wenyewe pamoja na Zari the boss lady wako co-parenting, yani wanashirikiana katika mambo ya watoto. Mwingine he gifted himself alo kama kawa muongo huyu kenge. Mwingine kaandika first and end English hatari sana. Mwingine anasema kwamba maneno hayo ukiambiwa na Diamond unajiona upo peponi na hakuna mzuri kama we, baada ya kuzinduka unajikuta upo motoni. Au sio? Huyo mwamba ni hatari na nusu. Haya, mwingine kaandika kwamba kiki hamna muoaje hapo, ndo maana simtetemekeage huyo jamaa. Ukisema unachamba kweli eti unataka kuoa mwanamke wa Rwanda, kwanza ni cheke. Aliwaambia Rwanda wanahitaji wa kuchezea nani? Mtusi gani atakubali kuona mwanae akilialia kila siku? He, au sio? Kuna tetesi ambazo zinasema kwamba inawezekana Diamond akaenda kuoa Rwanda, au sio? Mwingine anasema kwamba his use period na familia yake wanafurahia. Aya, mwingine anasema kwamba hii familia ina kila sana watu mpaka tumewachoka. Wanasema kwamba wamewachoka. Ni wameingilia kati baada ya Zuchu kumpa Diamond zawadi, Zari aingilia kati. Mwingine sema sasa basi msiseme kuwa mmewachoka kama mnawafuatilia. Mwingine sema na wakikela wamewaambia muwafuatilia au? Mwingine sema kaongwa na mwanamke huyo, au sio? Mwingine sema this papa is still behaving like child. Maana yake kwamba yeye anafanya vitu kama mtoto mdogo. Mwingine anasema kiki ya nyimbo tu Ramadhan. Mwingine akaandika my first and end akacheka. Mwingine sema it will end in au sio? Haya, mwingine akaandika kwamba ila wewe muongo Diamond. Kwa hiyo wewe una maoni gani kuhusiana na maneno ya Diamond? Kwa namna moja ama nyingine umeweza kumkosoa vikali kabisa na kusema kwamba anachokisema kwa kweli ni cha uongo kabisa. Lakini pia tunaona timu Zari na wenyewe pia wameonekana kuingilia kati hilo jambo. Na wameweza kutoa makucha yao, wameweza kuwaponda kwa namna moja ama nyingine na kusema kwamba kitu hicho kwa namna moja ama nyingine wanazingua. Wewe una maoni gani? Huko upande wa Zari au upande wa Zuchu? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.